Matumizi ya ndani. Wakiswatuhunna, mavazi yao, bil ma'ruf. Qala almufassirun bil ma'ruf biqadri alhaja, kiasi anachoweza uwezo wake. Ndugu zangu, unaponunua chakula nyumbani wakala watoto, ni wajibu kwako. Wanamume mliooa, sio sahihi mwanamume wenye ndoa ukamgeuza mkeo ATM. Ni aibu. Kwa hiyo mwanamume ni mtu wa kubebwa tu. Lazima utoe haki kwa mkeo. Miongoni mwa haki za mke anatakiwa kuzipata kwa mume ni matumizi. Wanamume wengi mabakhili, mnabana, na wengine mnapitia mgongoni mama sahaba. Mama sahaba walikuwa wanakula hivi, masahaba wanakula namna hii. Kamwangalia Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, kamwangalia Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, kamwangalia Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, kamwangalia Sa'd ibn Abi Waqas radhiyallahu anhu, Talha ibn Ubaidillah radhiyallahu anhu. Mtume alimuita Fayyad, mzee wa kumimina, akisikia khairati tu ya kazi yake ni kumimina hela. Zubair ibn al-Awwam radhiyallahu anhu mpaka anafariki ameacha nyumba 12. Baadhi ya nyumba zipo Iraq, Kufa, nyingine zilikuwa Madina. Kila mkewe kwa wakati ule amepata thumni ya dirham 80,000 wakati ule wa masahaba. Waliishi vizuri, walikula vizuri. Sasa Mwenyezi Mungu anasema wa ala almauludi lahu. Qala almufassirun almaulud lahu alabu, baba atoe matumizi, kula, kunywa, kuvaa. Ina maana hata watoto wanasoma shule, angaika na uniform, viatu, hata matumizi watoto wanahitaji. Kuna watoto wengine kwa siku wanakwenda na 200, kuna watoto wengine wanahitaji 500, wengine 1000 kulingana na uwezo. Na kuna watoto wengine wazazi, mashaallah, mwanae anaondoka na buku 5 mpaka anaondoka na Msimbazi mwekundu. Huu ni uwezo wa baba. Hii ni aya ya kwanza. Aya ya pili, Allah anasema liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi, mume mwenye ndoa atoe matumizi kulingana na kipato chake. Akina mama mnanisikiliza huko vizuri, usimlazimishe mumeo uwezo asiokuwa nao. Kama amekununulia champali, kama wanavyosema ndugu zangu wa Kenya, champali kanda mbili ama yeboyebo, Waarabu wanasema ship ship, basi tosheka na hiyo hiyo, ndio uwezo wake. Allah akasema waman qudira alayhi rizquhu, mwanamume wa ndoa ambaye kipato chake ni kidogo, ni kidogo. Akina mama sikilizeni, Allah anawaambia wanawake na wanamume, falyunfiq mimma atahu Allah, atoe kulingana na uwezo alionao. Hapa tunaondoka na mwongozo na hutuba hii kwamba mwanamume atoe kiasi alichokuwa nacho. Akina baba, familia yako kama wanaweza kula vizuri, acha wale vizuri. Kuna maradhi yatakimbia ndani ya familia. Wakati mwingine tunaugua, tunazeeka mapema, vyakula tunavyokula, kwa sababu huwezi kunywa chai ya asubuhi breakfast saa 7 mchana. Hiyo sio breakfast. Na sababu gani? Kuna watu wanakula wasichokitaka kwa wakati wasioutaka. Amekabwa na life hapa. Lakini kuna mtu anakula atakacho kwa wakati ya utakao. Kuna mtu tangu amezaliwa kwa mwaka anakula wali mara 2. Na akiona wali lazima kwanza akili mcheze. Na kuna wengine hawali chips miezi 6, harufu tu puani njiani. Nyinyi wanamume, inapokuwa una uwezo familia yako kula vizuri, kula vizuri, ndio Uislamu. Mwenyezi Mungu anapenda kuiona neema kwa mja inatiririka namna hii. Matumizi ya nyumbani.